Mambo ni vipi, mambo ni aje, na wakati mwingine tena ambao of course tunaangalia zile ambazo zimeweza kutrend na kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo tupo na familia ya superstar huyu ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, na nikizungumzia familia basi namzungumzia mtu kama vile Diamond Platnumz mwenyewe, lakini pia namzungumzia Zuchu, namzungumzia mama yake Diamond Platnumz na wengine wengi ambao of course wamekuwa wakijiattach na Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine. So kuna biggest issue ambayo of course imekuwa ikisababisha mapenzi ya hawa watu wawili, nikimzungumzia Zuchu na Diamond Platnumz, kuweza kuonekana bwana yanakuwa na dosari na vitu kama hivyo, kunakuwa kuna ugomvi unakuwa unatokea mara kadha wa kadha, sintofahamu na vitu kama hivyo, na hii ni kutokana na kwamba Zuchu amekuja kwenye maisha ya Diamond Platnumz akiamini Diamond Platnumz ni mtu sahihi sana kwake, ambaye of course ataweza kutimiza ndoto zake kubwa sana ambazo amekuwa nazo, na hii ndoto kubwa ambayo yuko nayo basi ni kuweza kuhakikisha kwamba anaolewa na Diamond Platnumz na kuwa ni mwanamke halali kabisa wa Diamond Platnumz na kuweza kuanza kujenga familia kwa kupata watoto na vitu kama hivyo. Hiyo ni ndoto yake kubwa ambayo of course imekuwa ikimsumbua sana for the years na ikimfanya pia Zuchu bwana kuweza kujikuta kwamba yuko kwenye mazingira fulani ambayo sometimes atakuwa ni hard kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto hii kubwa ambayo imekuwa ikimsumbua mara kadha wa kadha. Lakini changamoto ambayo imekuja kuibuka ni kwamba Diamond Platnumz bwana anaona kwamba si muda sahihi wa yeye kuweza kufanya vitu hivyo ambavyo of course Zuchu anakuwa anavitaka na vitu kama hivyo, na hapa ndipo ambapo pamekuwa pakizalisha ugomvi mkubwa sana ukitokea na vitu kama hivyo. Lakini kuna za ndani ambazo of course zimekuja kuvuja, na hizi ndizo ambazo zimeweza kuacha mdomo wazi idadi kubwa ya watu na kufanya watu wengi bwana kuweza kushangazwa. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz ni superstar mkubwa na Zuchu ni artist mkubwa vivyo hivyo, so it means jambo hili litakuwa ni jambo ambalo linapewa uzito mkubwa sana. So kupitia chawa wa Diamond Platnumz, yeye anajiita hivyo, lakini ameweza kuchukua tuzo ya influencer ambaye si mwingine bali ni Baba Levo. Ameweza kufunguka na kuweka wazi ya kwamba harusi ambayo inaenda kufanyika kati ya Diamond Platnumz na Zuchu itakuwa ni moja kati ya harusi kubwa sana ambazo of course hazina mfano zaidi ya ile ambayo iliweza kufanyika Nigeria pale kwa Davido na Chioma, moja kati ya harusi ambayo of course ilichukua headline up kwa kiasi kikubwa sana sana sana, naweza nikasema Afrika kwa asilimia kubwa sana, na of course ni kutokana na usuperstar ambao yuko nao. So kutokana na Regas ambao wako hawa watu, it means direct ukija compare na nguvu ambayo yuko nayo Zuchu na Diamond Platnumz ni nguvu kubwa sana sana sana, na hii ndio ambayo inafanya jambo hili kuonekana kwamba litakuwa very sensitive na litakuwa kubwa kwa kiasi chake. So Baba Levo kwa kuwa ni mtu wa karibu sana na amekuwa mara nyingi anatoa siri mbalimbali kuweza kuhusiana na maisha ya Diamond Platnumz au plans za Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, ameweza kuweka wazi kwamba 2025 bwana, 2025 itakuwa ni moja kati ya mwaka ambao of course wa kibaraka kweli kweli, wa baraka kweli kweli, kutokana na utofauti wa vitu ambavyo vitaweza kufanyika, kwa sababu Diamond Platnumz bwana ataweza kumoa Zuchu na of course itakuwa ni moja kati ya harusi kubwa. So watu baada ya kupata update kwamba 2025 utaweza kuibuka jambo hilo, of course limeanza kuwafanya watu wengi ku create ile image fulani hivi, kwa sababu hivi recent tuweza kuona ugomvi na vitu kama hivyo, so watu wengi wakahisi kwamba labda hii pia huenda ikawa ni kiki ambayo imeweza kutengenezwa tu ili kuendelea kuvuta attention na kwenda kufanya hawa masuperstar waendelee kuwa active kwa asilimia kubwa sana, au wanatafuta trending za kuendelea kukaa on peak. So kwa Baba Levo kuweza kuzungumza vitu kama hivi sometimes vinakuwa vina ukweli, kwa sababu ni mtu ambaye yuko na Diamond Platnumz Bennett to Bennett kwa asilimia kubwa sana. So kuna vitu vingi ambavyo anavijua na anavielewa kwa asilimia kubwa sana, na inampa urahisi mkubwa sana wewe kuweza kuvitambua kwa haraka zaidi. So upande wa hii harusi ambayo of course itakwenda kufanyika kati ya Diamond Platnumz na Zuchu ambayo of course according to Baba Levo ni 2025 itakuwa ni moja kati ya harusi kubwa sana ambazo of course zitakuwa zina influence kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel yeah, New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video.